Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo kama nilivyoahidi, tunaanza somo jipya ambalo linasema tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Watu wengi hawajui na wengine hawafahamu kwamba mdomo una kazi zaidi ya kula chakula. Kwamba kazi ya mdomo ni zaidi ya kula chakula na zaidi ya kupiga umbea. Kwa hiyo mdomo wako rafiki ni kifaa ama kiungo muhimu sana ambacho kimewekwa katika maisha yako, ambacho kina matumizi na kinakutofautisha wewe na viumbe vingine wote ambao Mungu aliwaumba. Kivipi? Tutaona muda sio mrefu. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tuna YouTube channel yetu inakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti, kwa maana ya audio, basi pia tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakaposikiliza fundisho lolote usiache kushare na watu wengine. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza kila siku na umekuwa ukihamasisha wengine nao wasikilize na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante pia kwa kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe tu angalizo dogo kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Ni tofauti sana na mahubiri ambayo umezoea kuyasikia, kwa sababu mafundisho ya Kristo yanalenga kumjenga mtu anayesikiliza ambaye ni Mkristo kwamba aweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyezaliwa mara ya pili, Mkristo, anafanana na Kristo, na kwa maana tunamfundisha ili aweze kujitambua na aweze kuenenda katika hali yake hiyo mpya aliyoipata baada ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo hatufundishi mtu kwa maana ya kwamba yeye ni mwenye dhambi bado ama anafanana na Adamu. Hapana. Kwa hiyo kama umelelewa katika mfumo unaokufundisha kwamba wewe ni mwenye dhambi, wewe haufai mbele za Mungu, Mungu anakuchukia, Mungu ana hasira na wewe, na kwa maana hiyo kwamba unatakiwa, then ukisikiliza mafundisho haya atakuvuruga. Kwa hiyo naomba nipe siku 3 mfululizo za kusikiliza. Naamini katika hizo siku 3 Roho Mtakatifu atapata nafasi ya kuweza kukubadilisha ndani, ili macho ya moyo wako yaweze kutiwa nuru, utaji pamoja na giza lililoko ndani ya moyo wako na kwenye fikra zako ziondoke, ili uweze kuona injili ya Kristo, kile ambacho Mungu amefanya kupitia Kristo. Nitoe pia shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, na kushukuru mno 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 mno. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kabisa kwenu ninyi nyote ambao mmefanya maamuzi ya dhati kuwa partner na hivyo kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio kila mwezi. Nitoe shukrani pia kwa watu wapya ambao wameanza kuonyesha nia na mwamko wa kutaka kushiriki katika kazi hii. Nasema asante sana. Pia niwashukuru na ninyi ambao mmekuwa mnatoa, mnasema mimi sio partner lakini natoa tu kila ninapopata. Kwa hiyo nawatoa shukrani za dhati pia. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua sasa, tuanze somo letu jipya. Kama nilivyosema hapo mwanzo, somo linaitwa tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako.
Tumia kinywa chako kubadilisha maisha. Kwa lugha nyingine, nataka tujifunze na kuangalia namna gani ninaweza nikatumia kinywa changu ili kuleta mabadiliko ninayoyataka katika maisha yangu. Namna gani ninaweza nikatumia kinywa changu ili kuleta mabadiliko ninayoyataka katika maisha yangu. Ndio jambo ambalo tutakuwa tunaliangalia. Sijajua tutaenda kwa muda gani, lakini tutaangalia mistari kadhaa, tutajifunza mambo kadhaa. Kwa hiyo naweza kusema pia hapa mwanzo kwamba ni somo lililo la muhimu sana. Ni kitu ambacho ni cha muhimu kuliko ambavyo unafikiri. Kwa hiyo tega sikio, jiandae, kaa mkao wa kusikiliza, kaa mkao wa kupakua, kufanya download kutoka mbinguni ili uweze kujua, ili uweze kujitambua, ili uweze kuelewa vile ambavyo Mungu alikusudia wewe uenende katika maisha haya. Kumbuka, wewe ni mshindi tangu mwanzo. Wewe ni mshindi tangu mwanzo. Bwana mmoja akasema jambo zuri sana, akasema kwamba wewe ni mshindi tangu mwanzo kwa maana katika mbegu zaidi ya milioni ambazo zilikuwa zinagombania kuja hapa duniani, wewe ulishinda. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo basi, twende kwenye Mathayo 12. Mathayo 12 nitasoma ule mstari wa 34b. 34b. Mathayo 12 mstari wa 34b ndio ambao tutausimamia. Angalia kitu ambacho Bwana Yesu anasema. Anasema maneno yafuatayo. Ukumbuke tu alikuwa anazungumza na Mafarisayo. Kwa hiyo naanzia ule kipande B, anasema maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema, na Bwana Yesu anatuambia kwamba kinywa cha mtu huyasema ama huyanena ya ujazayo moyo wake. Kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Sasa niweke msingi tu kidogo hapa, maelezo mafupi hapa mwanzo, kwamba rafiki, kuna uhusiano wa karibu sana wa kiutendaji kati ya moyo wako na kinywa chako. Na katika somo hili nitapita nikijaribu kukuonyesha jinsi ambavyo moyo pamoja na kinywa vinatenda kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha tutaangalia, mambo ambayo nina uhakika ukiyaelewa, ukiyafahamu, ukajua jinsi ambavyo moyo wako unatenda kazi ukishirikiana na kinywa chako, basi utakuwa na uwezo wa kubadilisha. Sasa angalia, nitasoma mstari ule huo huo, Mathayo 12:34b mpaka 35. Mathayo 12 mstari wa 34b mpaka 15. Anasema maana kinywa, ama ngoja tuanze tusome mstari wa 34 mpaka 35, sio mbaya. Bwana Yesu anawaambia Mafarisayo hawa, anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Sasa kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, na haswa msomaji wa kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, tuseme na Yohana, utakuwa umejifunza kwamba muda mwingi kulikuwa kuna msuguano kati ya huduma ya Bwana Yesu na Mafarisayo, Masadukayo na waandishi wa sheria. Huu mgongano ulikuwepo wazi kabisa. Na kila mara Bwana Yesu alipokuwa akifundisha ama akizungumza na watu, hawa Mafarisayo, Masadukayo na viongozi wa waandishi wa sheria, ambao kwa ujumla wao wote ungeweza kuwafunga kwenye kundi moja, kwamba wote hao walikuwa ni wanafunzi wa Musa. Wote walikuwa ni wanafunzi wa Musa. Walikuwa sio tu kwamba wanamsikiliza kwa nia ya kutaka kujifunza, lakini wanamsikiliza kwa nia ya kutafuta kumtega na kumkosoa. Jambo hili linaendelea hata leo hii, kwamba popote atakapotokea mtu anafundisha mafundisho ya Kristo, wanafunzi wa Musa ambao ni Mafarisayo na Masadukayo na waandishi wa sheria wa leo hii, wa zama hizi, kazi yao hawasikilizi kujifunza, wanasikiliza kutafuta kumtega mtu na kukosoa kile ambacho anakizungumza. Ndio kazi yao, kwamba wanajidai wao kwamba ni mapolisi wa kiroho. Ndio kazi yao kubwa wanaofanya, na kwa sababu hiyo wanapoteza fursa ya kujifunza. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo na Bwana Yesu naye alikutana na hili. Sasa niweke ka background kidogo ili uweze kuelewa kwa nini Bwana Yesu anasema. Maana anawaambia kwa nini Bwana Yesu anawaita Mafarisayo enyi uzao wa nyoka.
Sasa mwingine anaweza akapata shida akasema kwani wewe unajua kwamba ni hawa? Okay, ngoja turudi nyuma kidogo kwa tu kwa Mathayo 12 nikuonyeshe story ilipotokea. Story inaanzia hapa. Inaanza mstari wa 22. Mathayo 12:22. Nitasoma mpaka mstari wa 25 alafu tutaruka. Anasema wakati ule akaletewa, yani Bwana Yesu akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. 23. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Kumbuka taifa la Israel walikuwa wanamsubiria Kristo ama Masihi, na unabii ulikuwa unaonyesha kwamba huyu Kristo akija atakuwa ni mzao wa Daudi, mwana wa Daudi. Kwa hiyo walipoona kwamba bubu kipofu kafunguliwa, wanastaajabu. Wanasema, je, huyu siye mwana wa Daudi? Kwa lugha nyingine, je, huyu siye Kristo? Sasa sikia mstari wa 24. Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Kwa hiyo Mafarisayo wanaposikia kwamba umati wa watu unamsifia Yesu Kristo, unafurahia na kusema kwamba hakika huyu ndiye mwana wa Daudi, huyu ndiye Kristo tulikuwa tunamsubiri, wao wanapinga. Wanasema hakuna, huyu mtu anatumia nguvu za giza, huyu mtu ni nabii wa uongo, huyu mtu ni wa kuzimu, huyu mtu ni Freemason. Na kama wewe umekuwa Mkristo kwa muda mrefu, unafahamu hiyo lugha inazungumzwa wapi. Leo hii akasimama akanyanyuka mtumishi yote, Mungu akamnyenyua na mtumishi akaanza kufanya ishara, maajabu na miujiza, na watu wakaanza kumiminika kwake kwenda kutafuta majibu. Ghafla Mafarisayo wa leo hii na Masadukayo na waandishi wa sheria wanainuka, wanasema huyo mtu anatumia nguvu za giza, msikubali kudanganywa, jihadharini na manabii wa uongo. Unajua kwa nini inajirudia? Inajirudia kwa sababu ibilisi ni yule yule. Hamna ibilisi mpya. Same devil. Ibilisi yule yule ambaye alikuwa anapambana na kweli ya Kristo kipindi cha Bwana Yesu, ndio ibilisi huyo huyo leo hii anapambana na kweli ya Kristo. Kwa hiyo hawa Mafarisayo badala ya kuungana na umati wa watu kukubali kwamba huyu Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Daudi, wanasema hapana, huyu anatumia nguvu za giza, huyu anatumia mkuu wa mapepo kutoa pepo. Mstari unaofuata anasema, basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebul, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Kwa lugha nyingine, walikuwepo watoto wa Mafarisayo ambao pia nao walikuwa wanafanya kitu kinaitwa exorcist, kwamba wanatoa mapepo. Na kimsingi walikuwa wanatoa mapepo sio kwa nguvu za giza. Maana kama unasema mimi natoa pepo kwa Bwana Yesu anazungumza, kama unasema mimi natoa pepo kwa nguvu za giza, then watoto wenu wanatoa pepo kwa kutumia kitu gani? Maana kama wao wanatumia nguvu za giza, maana yake ni kwamba na wao wanatumia, lakini kimsingi kiukweli ni kwamba wanatumia nguvu ya Mungu, sababu wanatumia neno kwenye Torati. Wanafanyaje? Ilikuwa ni process ndefu, ni mchakato mrefu mno, lakini baadaye walikuwa wanafanikiwa anyway. Kwa hiyo anasema watoto wenu ndio watakaowahukumu. Sasa anaendelea anasema mstari wa 28 anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Alafu anasema, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Na nilishaizungumzaga hii huko nyuma, ngoja niizungumze tena kidogo. Mtu yeyote, na nisikilize rafiki, nazungumza na wewe unisikilize vizuri. Kama ametokeza mtu anasema yeye ni mtumishi wa Bwana Yesu ama ni mtumishi wa Mungu, na anafanya ishara, maajabu na miujiza, anatoa unabii, na labda kwa namna moja ama nyingine wewe hukubaliani naye, ama dhehebu lililoko halikubaliani na huyo mtu, njia salama ya wewe ni kushona mdomo wako. Usifungue mdomo wako ukaanza kukosoa, ukaanza kukejeli, kwa sababu kama huyo mtu anatumia Roho Mtakatifu kutoa mapepo, kuponya watu, kufungua vipofu kuona, viziwi kusikia na mabubu kuzungumza, alafu wewe ukasema kwamba anatumia nguvu za giza, maana yake ni kwamba umemkufuru Roho Mtakatifu. Na Bwana Yesu anasema hiyo dhambi haisamehewi milele. Anasema hiyo dhambi haisamehewi milele.
Ni afadhali ukachukua ushauri wa Gamalieli. Wakati kanisa limeanza na Mafarisayo wanapinga wakina Petro, Gamalieli akawaambia kitu kimoja. Akasema, jamani sikilizeni, hamna haja ya kushindana na hawa watu. Kama hili wanalolifanya limetoka kwa Mungu, ninyi hamwezi kulizuia. Lakini kama halijatoka kwa Mungu, litaanguka na kufa. Kwa hiyo na wewe usibishane wala usipambane na mtu yeyote. Kama imetoka kwa Mungu, hicho kitu huwezi kukizuia. Kama kimetoka kwa ibilisi, hicho kitu hakina safari ndefu, kitakufa. Huyo mtu baada ya muda atazima. Lakini kunyenyuka na kuidai wewe ni polisi wa kiroho, ukaanza kushambulia, yule ni nabii wa uongo, yule sijui ni wa kuzimu, yule sijui ni Freemason, yule sijui ni kitu gani, ili hali huyo ndugu anatumia roho wa Mungu kufungua watu na kuponya watu na kuwaletea watu uhuru na kuwapatia wokovu, wewe unamkufuru Roho Mtakatifu, na dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haisamehewi milele. Bwana Yesu anasema mtukane Mungu Baba, haina shida, itasamehewa. Nitukane mimi mwenyewe Bwana Yesu, haina shida, itasamehewa. Lakini wewe ukimtukana, ukimkufuru Roho Mtakatifu, kwamba ukamwita yeye ni roho mchafu, hausamehewi milele. Na kuna watu mnanisikiliza sasa hivi, mmekuwa mko mstari wa mbele kukosoa na kutukana na kukejeli watu wengine ambao wanamtumikia Bwana Yesu. Sasa nitakwambia kitu kimoja. Acha kuanzia leo hii. Kitu kama ukielewi wewe kaa kimya, kiache. Mungu anawajua watu wake wote, anawajua walio wake. Aliye wa uongo, aliye tapeli, atafika mahali atakwama tu. Kikombe cha Loliondo kiko wapi? Kikombe cha Loliondo kiko wapi? Kilikuja kikapigiwa kelele. Nakumbuka watumishi wakawa wanajaribu kuomba kipindi hicho. Nikamwaambia jamani sikilizeni, hamna haja ya kupambana na huyo bwana. Huyo bwana ndo kitu alichokipata, ndicho alichokiona, ndicho kitu ambacho ameona ni sahihi. Kwa hiyo huna haja. Mngekuwa ninyi kwenye kanisa, ingekuwa sisi kwenye kanisa tuna majibu ya magonjwa na matatizo na vifungo vya watu, watu wasingefunga safari kwenda huko. Watu wanafunga safari kwenda huko kwa sababu sisi kama kanisa tumekosa majibu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kushindana na kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe iache, kama ni ya Mungu itaendelea, kama sio ya Mungu itazima. Ilizima haijazima, unafahamu ilizima. Kwa hiyo tuache kupambana na watu. Sisi tufundishe kweli ya Kristo. Na ukiona kitu ambacho ukielewi usipambane. Kwa hawa Mafarisayo wanasema Yesu Kristo ana nguvu za giza. Na Bwana Yesu anaambia kwa kusema hivyo maana yake ni kwamba mmemkufuru Roho Mtakatifu, na hiyo dhambi haitakaa isamehewe. Kwa hiyo anaendelea anasema 32, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adam atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Maana yake ni kwamba milele hausamehewi. 33, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, na ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. 34, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Kwa hiyo anawaita Mafarisayo nini? Anawaita uzao wa nyoka. Anawaita uzao wa nyoka. Sasa hii sio mara ya kwanza. Kumbuka somo letu tunaangalia ni uhusiano kati ya kinywa na moyo wako, kwamba kubadilisha maisha yako kupitia kinywa chako. Lakini kuna vitu vya msingi lazima tuvirekebishe kwanza ili tuweze kupiga safari. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaita Mafarisayo ambao ni wanafunzi wa Musa, anawaita uzao wa nyoka. Usisahau hilo. Mafarisayo ni uzao wa nyoka, anawaita uzao wa nyoka. Kumbuka ndio maana rudi kule nyuma kote kusoma ili uweze kupata context, uone mtiririko mzima. Ili ninapokuambia kwamba Bwana Yesu amewaita Mafarisayo na waandishi wa sheria uzao wa nyoka, usije ukaseme kwamba mwalimu umetunga, nimekusomea tangu mwanzo, umeona connection kwamba mazungumzo bado ni yale yale. Anazungumza, anaendelea kuzungumza kwa Mafarisayo ambao amemwambia kwamba anatumia nguvu za giza. Kwa hiyo anawaita uzao wa nyoka. Sijui kama unanipata rafiki. Sasa tena nikuongezee kitu kidogo. Kuna wakati mwingine pia walipambana na Mafarisayo. Ngoja nikupeleke kidogo mlango wa 15. Mathayo 15, tusome mistari michache tutakuwa tunamalizia. Anasema mstari wa kwanza, ndipo Mafarisayo wale wale wanafunzi wa Musa. Ukienda ukasoma kwenye Yohana mlango wa 9, nenda kaanze kusoma kuanzia mstari wa 20 mpaka mstari wa 29. Utaona wazi kabisa kwamba Mafarisayo wanatamka waziwazi kwamba wao ni wanafunzi wa Musa. Yohana mlango wa 9 ule mstari wa 20 mpaka wa 29. Sasa angalia hapa Mathayo 5, naanza mstari wa kwanza.
Ndipo Mafarisayo na waandishi wa sheria hawa, ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula? Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa hiyo wanashutumu kwamba wanafunzi wa Kristo wanahalifu, wanavunja mapokeo ya wazee, mapokeo yaliyoko katika mafundisho katika dini ya Kiyahudi. Kama vile ambavyo kuna leo hii watu wanatushambulia wengine sisi tulio wanafunzi wa Kristo kwa sababu tunahalifu mapokeo yaliyoko katika Ukristo. Na Bwana Yesu anageuza bunduki, anasema kwamba, mbona na ninyi mnahalifu amri ya Mungu kwa sababu ya mapokeo yenu? Kwa lugha nyingine, mapokeo yenu ninyi yanasababisha ninyi mzivunje amri za Mungu, ninyi mvunje utaratibu wa Mungu, ninyi mvunje neno la Mungu. Tunakwenda sawa sawa? Na nikuulize wewe rafiki, kipi ni kipi? Je, unashutumiwa na viongozi wa dini kwamba umehalifu mapokeo yao, ama ni Bwana Yesu anakushutumu wewe kwamba wewe umevunja neno la Mungu kwa sababu ya mapokeo? Huko kambi ipi rafiki? Alafu anaendelea anasema hivi, mstari wa 4, kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye chochote ni kupacho ni kupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Mkalitangua neno la Mungu. Si mapokeo rafiki yana nguvu mno, yana uwezo wa kufanya neno la Mungu lisitende kazi. Think about it. Yaani nataka utafakari kwa muda mfupi kwamba mapokeo yanayo nguvu ya kusababisha neno la Mungu lisitende kazi. Alafu anasema hivi, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sasa kumbuka, kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo. Na Bwana Yesu anasema kwamba hawa watu kuniabudu kwao wananiabudu bure. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa lugha nyingine, kama mdomo wangu, yanayotoka katika mdomo wangu hayakubaliani na yaliyoko katika moyo wangu, moja, nakuwa ni mnafiki, hilo nataka ulijue. Lakini mbili, maana yake ni kwamba hakutakuwa na matokeo yoyote. Na ndio maana Bwana Yesu akasema kwenye Mathayo 12 mstari wa 36, kila neno lisilo maana wanalolitamka wanadamu watalitolea hesabu. Kwamba lazima unavyozungumza siku zote kuwa kuna makubaliano kati ya kinachotoka katika kinywa chako na ambacho unakiamini ndani ya moyo wako. Okay, wengine wanasema maana yake nini? Maana yake hii, umewahi kwenda mahali rafiki ukawa umekutana na mtu either umpendi ama umfurahii, na mkawa mnasalimiana, lakini ndani ya moyo wako unatamani kama vile ungemtafuna. Hufurahi hata kukutana naye, lakini sasa mazingira yamekulazimisha vile msalimiane. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Za siku nzuri sana, haleluya. Nashukuru sana mtumishi wa Bwana Yesu. Alafu ile mtumishi, mtu akiondoka, unageuka hapo hapo, ninyi mliobakia mnaanza kumsema, yaani huyu, yaani huyu. Si, kwa wakati ule wote wa salamu, yale uliokuwa unayasema kwenye mdomo wako yalikuwa hayakubaliani na kilicho katika moyo wako. Na ndicho ambacho anazungumza hapa. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure. Na kwa maana hiyo, itakapofika mahali kilicho katika mdomo wako hakikubaliani na kilicho katika moyo wako, ina maana kumwabudu kwako Mungu ni bure. Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sasa nikuulize wewe rafiki, unapoingia kumwabudu Mungu kwenye muda wako wa binafsi, ama unapoenda kukusanyika na wapendwa wengine, katika kumwabudu kwako unamwabuduje Mungu? Je, moyo wako unakuwa uko kwa Mungu ama unampelekea Mungu mdomo ili hali moyo wako uko mbali kwa sababu ya mapokeo ambayo umepewa? Hilo swali ambalo nataka ujiulize. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kinywa chako kinatamka maneno gani rafiki? Maneno yaliyo ya Mungu ambayo yamejaa katika moyo wako, ama kinatamka maneno yaliyo ya mapokeo ya wanadamu? Kipi kimejaa katika moyo wako? Na kuna uwezekano wengine mnanisikia, mmekuwa mkikataa kuokoka, mkikataa kuzaliwa mara ya pili kwa sababu mapokeo yameambia kwamba hakuna kuzaliwa wala kuokoka hapa duniani. Na hayo ni mapokeo yanakunyima uzima wa milele na atakusababisha uende jehanamu. Kwa kama unataka kuachana na hayo mapokeo leo hii umpokee Yesu Kristo, fanya maombi yafuatayo.
Sema, Bwana Yesu, leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera, karibu katika familia ya Mungu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakulinda mpaka siku ile ya Bwana. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo na Bwana.